Wadau wetu wa 50-50 na Mama, karibuni sana. Leo tuko eneo la Bagamoyo, jimbo la Bagamoyo, kituo cha Fukayosi, kituo cha afya. Tuko na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, ni katika harakati za kuunga mkono maono, sera za serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasikia katika majukwaa mbalimbali fedha ni nyingi zinakwenda katika afya na maeneo mengine, lakini kwa leo hapa tunazungumzia fedha ambazo tunaambiwa ziko kwenye afya. Mheshimiwa, tumekutembelea kwenye jimbo lako, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana, asante sana.
Tungependa sasa utuambie kwa ufupi kabisa hapa tulipo ni nini ambacho serikali yetu imeweza kuwafanyia wananchi na imeleta tija gani kwa wananchi wa eneo lako. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo, na hapa leo tuko katika kituo cha afya Fukayosi, kata ya Fukayosi katika jimbo hili la Bagamoyo.
Ndiyo.
Na kwa kweli hapa tulipo pana ujenzi ambao umekamilika na mwingine unaendelea wa kituo hiki cha afya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa zaidi ya bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Kituo hiki kama mnavyoona kina majengo mengi sana.
Yeah.
Kwanza kabisa mnapoona mbele yenu hapa kuna jengo la wodi ya wazazi, wodi ya mama na
Okay. Ndio hili liko.
Mama na mtoto hapa.
mtoto ambalo lipo hapa mbele yenu. Halafu vile vile tuna jengo jipya ambalo linaendelea kujengwa la OPD.
OPD ndio ile pale.
Linaendelea kujengwa na mafundi kama mnavyoona wapo pale wanaendelea na kazi.
OPD, samahani kwa watazamaji, OPD ni
OPD ni jengo gani?
OPD outpatient department, kitu kama hicho ambacho wanazungumza au sijui outpatient doctors, ni sehemu ambao wagonjwa wanafikia
na
Okay.
kabla ya kuingia katika sehemu zinginezo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hili ni jengo la OPD, na mnapoliona kulia kwenu hapa ni jengo la maabara ambayo
Sawa.
Okay.
ipo kwa ajili ya kuwahudumia watu wanafukayosi.
Okay.
Na pale mbele
Ndio.
Hilo hapo.
pana jengo la laundry kwa ajili ya kufulia nguo.
Ili dogo ili. Ndio.
Unajua hospitali itakuwa inalaza wagonjwa,
Ah, okay.
Sawa sawa.
kwa hiyo kuna maeneo ya wodi za wamama wa baba, kwa hiyo kuna eneo la kufulia nguo liko pale.
Yeah.
Alafu kule kushoto kwetu kuna nyumba za waganga, nyumba ya mganga ambayo sasa tunasema 2 in 1.
Yeah.
Nyumba moja lakini wanakaa madaktari wawili
Okay.
Sawa sawa.
ambao tunayo imejengwa katika package hii ya kituo cha afya. Vile vile tuna
Lile jengo pale au lile sio?
lile halimo ni pale ambao ndio zuri hapa ndio ambao ni nyumba ya waganga wetu.
Ah, lile alimo. Kwa ili zuri hapa. Ah. Wow.
Kwa hiyo watakuwa wanakaa muda wote kwa sababu kutoa huduma.
Kwa hiyo watakuwa wanakaa hapo hapo muda wote.
Kwa kweli kituo hiki cha afya kitasaidia watu wengi sana
Sawa sawa. Ndio.
Hali ilikuwaje kabla?
zaidi. Kwa kweli hali kwa kweli kawaida kabla ilikuwa sio nzuri sana. Hali kwa kipindi cha nyuma kwa kweli ilikuwa sio nzuri.
Hamkuwa kabisa na kituo cha afya?
Hatukuwa na kituo cha afya, kulikuwa na zahanati ndogo ambayo ilikuwa inahudumia maelfu ya watu. Kwa mfano unajua hii kata ya Fukayosi na zaidi ya wakazi 16,000 kutokana na sensa, lakini sasa
Ah. Zahanati haitoshi.
serikali zahanati ikawa haitoshi, ni ndogo na wanaotaka huduma walikuwa ni wengi sana.
Wengi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliona hilo, tumepambana kuhakikisha kwamba hili eneo lazima wapate kituo cha afya, na yeye kwa juhudi zake na serikali yake basi wametupatia pesa za kutosha, tumejenga kituo cha afya, na pamoja na kwamba bado wanaendelea kujenga, lakini sehemu zingine zishaanza kufanya kazi na tunashukuru vifaa tiba vya afya vishapatikana na viko njiani vinaletwa.
Wow.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana kwa kweli.
Wow.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa anaifanya, na nina imani kabisa ile ilani yetu ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 katika sekta ya afya tutaenda kuitimiza kwa asilimia kubwa sana katika kipindi hiki.
Kwenye afya eh?
Si hapa tu, kwa sababu ukichukulia hapa kituo cha afya kimejengwa, lakini bado tuna mkakati na mpango wa kujenga zahanati pembezoni. Kwa mfano kuna kitongoji jirani huko kiko kilomita kama 10 kutoka hapa, kinaitwa cha Mwanamvuli, nako tumeshaanza ujenzi wa zahanati ambayo tulipiga harambee kwa wananchi na halmashauri katusaidia, na tunavyoendelea karibuni iko katika hatua ya linta, Na sasa hivi ile zahanati tutaimalizia ili mradi watu wa kule Mwanamvuli wasitoke kilomita 13 kuja kufuata huduma hapa kituo cha afya. Na vile vile tuna mpango maeneo yote ambayo yalo mbali na kituo hiki cha afya ambao wananchi wanatoka mamia kwa mamia wanakuja kutafuta huduma ya afya, bado tutajitahidi kuwasogezea huduma za zahanati katika maeneo yao. Kwa mfano kuna kitongoji cha Kalimeni ambacho kilomita 14 15 kutoka hapa, nacho hakina zahanati na kitakaribia kupata zahanati pia. Tutapambana kuhakikisha nguvu za wananchi zinatumika, na tulishaanza harambee tayari, kwa hiyo wananchi wamejitokeza, tumeanza kukusanya kusanya. Tutakapofikia basi serikali nayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaijenga ile zahanati. Na vile vile kwa hapa kuna kitongoji fulani kinaitwa Lusako, kiko kilomita 5 kutoka hapa, nako tuna mpango vile vile siku zijazo kujenga zahanati. Baada ya kufanya harambee ya kujenga shule, sasa nako tunataka tujenge zahanati nako kwa vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za karibu zaidi. Lakini faida kubwa ya kituo hiki cha afya, hiki kituo cha afya kiko katika barabara kuu inayotoka Bagamoyo, Dar es Salaam, Bagamoyo kwenda Msata mpaka Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo kitakuwa ni kituo ambacho kitasaidia si kwa wanafukayosi peke yao, kitawasaidia hata watu ambao wanaweza wakapata majanga yoyote yatakayokumba barabarani kupitia hii barabara kubwa.
Ndio. Mpita njia.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu sasa kukimbilia Bagamoyo hospitali au kwenda wapi, wanaweza wakapata huduma hapa hapa jirani in case kama kutatokea changamoto yote ya labda ajali za barabarani, lakini hatuombi yatokee hayo, lakini kama itatokea tutakuwa na kituo karibu ambacho kitahudumia watu.
Ndio.
Okay.
Lakini kwa Bagamoyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Hatuna kituo kimoja tu cha afya, tuna vituo sasa hivi vitatu vya afya
Ndio.
Jimbo la lako, jimbo la Bagamoyo.
jimbo la Bagamoyo. Hiki ni kipya kabisa, lakini kuna vile ambavyo vimetangulia kuanza kujengwa. Tunacho kituo cha Yombo pale panaitwa Matimbwa, kipo kituo kikubwa tu cha afya ambacho kina majengo kama haya hapa. Alafu tuna kituo cha afya cha Kerege ambacho kinahudumia wakazi wengi sana. Wakazi wa kituo cha afya Kerege kinahudumia wakazi wa Kerege, wakazi wa kata ya Zinga mpaka wakazi wa Bunju wanatoka Dar es Salaam wanakuja pale Kerege, kwa sababu pale katikati Mapinga tuna kata ya Mapinga ambayo ile kata kimsingi haina kituo cha afya.
Wow. Ile kata iko kwako? Kata ya Mapinga?
Kata ya Mapinga iko huko ambayo ukivuka daraja kutoka Bunju unaingia kata ya Mapinga.
Iko Bagamoyo?
Ile kata ina wakazi wapatao 42,543 wapo pale, lakini kituo cha afya hawana.
Okay. Sensa hiyo.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba serikali, nilishauliza hata swali bungeni, nilishapeleka maombi. Kwa hiyo wapale kituo cha afya, kwa sababu ni kata ambayo ina wakazi wengi sana,
Unataka nao wawekewe kitu? Ina wakazi wengi,
Ya ndio, wengi sana.
wakazi
ni wengi sana.
Ni wengi sana.
42,543 si mchezo. Kwa hiyo waende wakavamia kituo cha afya cha kata nyingine,
Unachofuatia
Yeah.
wengine wanatoka pale wanaenda Bunju kwenye kituo
Kwa hiyo umbali mrefu.
naongezea mzigo zaidi.
zahanati ya Bunju, kwa hiyo wanaziongezea mzigo sehemu zinginezo.
Stress.
Kwa hiyo
Lakini ushawasilisha ombi, ushawasemea wananchi.
tushawasilisha maombi ya kuwasemea wananchi kuhusu kupatiwa kituo cha afya cha Mapinga, na tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu idadi ya watu ni kubwa sana kwa kweli, haiwezi kuhudumiwa na kituo cha afya cha Kerege na wengine wakienda zahanati za Bunju kule, sio sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkakati wa serikali ni mkubwa sana katika huduma ya afya.
Kwa hiyo ya ndio nilikuwa nataka kusema kwa ujumla wake, wewe kama mwakilishi wa wananchi unapoangalia jimbo unaloliwakilisha wewe ambalo wananchi wamekupa ridhaa ya kuwasemea na yale ambayo serikali inafanya, unaonaje kwa wewe?
Kwa kweli serikali inakwenda vizuri sana. Serikali inakwenda vizuri sana. Nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, hapana mbadala wake. Kwa kweli ilani, kuna msemo mmoja ilani anaitekeleza kimsemo, kuna msemo kama ni karata wanasema tumelamba dume.
Ilani ana
Maana ukicheza mchezo wa karata kuna ukicheza unasema umelamba dume, unafurahia sana kupata mtaji mkubwa.
Namba dume ya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtaji mkubwa sana kwetu. Si wana Bagamoyo pekee, ni Watanzania wote kwa ujumla. Ndani ya kipindi kifupi mabilioni ya pesa katika kila jimbo yamepatikana, miradi mbalimbali.
Okay.
Katika hii afya tunazungumzia, ukienda katika elimu, ukienda katika barabara, ukienda katika Yani umeme, maji, kila sekta.
Kila sekta.
Yani hapa mimi nilipo nilikwambia kwamba kuna vitongoji huko tokea wamezaliwa hawajawahi kupata maji, wamepata maji kipindi hiki, huwezi kuamini. Mfano mmoja kitongoji hicho kilomita 5 kutoka Lusako.
Hawakuwahi kuwa na maji.
Hawakuwahi kuwa na maji kabisa. Mheshimiwa Rais alipoingia tumepata pesa zile za Uviko, tukajenga tenki pale ya lita 75,000 iko hapo mbele, ambayo inasambaza maji kilomita karibuni 10 na lakini kwa wakazi wa hapo wanapata maji. Yani toka niseme kwamba toka imeumbwa dunia hawajawahi kupata maji, lakini sasa hivi wanapata maji. Ya tena ya bomba ya DAWASA. Vile vile barabara, walikuwa hawana barabara inayopitika kwa mwaka mzima. Mvua zikinyesha safari hakuna. Lakini sasa hivi barabara zinapita, gari zinapita mwaka mzima. Kwa hiyo yani juhudi kubwa sana yani. Yaani nikielezea maendeleo ya Mheshimiwa Rais katika jimbo la Bagamoyo, tunaweza kufika mpaka saa 11 jioni au saa 12 hapa tujamaliza miradi ambayo kwa kweli tumepatiwa fedha imekamilika. Ni mingi sana.
Ndio. Nafikiri labda kwa sababu 50-50 na mama tutakuwepo Bagamoyo kwa kipindi fulani. Miradi uliyotaja, hayo maendeleo yataja huko kwenye maji, kwenye barabara, tutafanya ziara huko pia na wewe na wasaidizi wako ili kuwaonyesha wadau pia serikali na wananchi ni maendeleo gani.
tunaweza kuitembelea, tunaweza kufika,
Juzi tulikuwa na mkutano mkubwa wa viongozi wa Afrika wakizungumzia rasilimali watu. Hizi ndio rasilimali watu tunazozungumzia, zahanati, kuhakikisha watu wanapata huduma ili waweze kufanya shughuli za kimaendeleo. Pia nimependa umezungumzia namba za wakazi wako na kila kitongoji, maana hapo watu ndio wapate kuelewa ile sensa ilikuwa ina umuhimu gani. Maana bila ile sensa tungeshindwa sasa kujua kwa mheshimiwa kama wewe kitongoji chako unahitaji nini, wapi, kwa watu wangapi.
Jimbo.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande wetu tuko vizuri. Labda nirudi kwa hapa kwa kumalizia, unafikiri hichi kituo kitaanza kufanya kazi lini na pia kitakuwa kinahudumia watu kwa mifumo gani? Labda watu wa insurance, watu wa bima, au ni watu wote, au kwa mfumo gani?
Hiki kituo kitakapomalizika kitahudumia wakazi wengi sana kwa kata hii ya Fukayosi. Nikijumuisha na vitongoji vyote hivi ambavyo nimezungumza kwamba havijapatiwa zahanati, watakuja kuanza kupata huduma hapa, na kwa utaratibu kwamba mpaka huduma za bima ya afya nafikiri zitakuwepo katika hiki kituo. Sina mashaka na hilo. Na hiki kituo kitaanza kazi muda si mrefu sana kuanzia sasa, kwa sababu ndio maandalizi ya mwisho yanakamilika. Kiuhalisia kwamba kimezinduliwa na mbio za Mwenge, lakini bado kulikuwa na matayarisho ambayo tunamalizia malizia ili kiweze kuanza kazi, na kitaanza kazi muda si mrefu sana kuanzia sasa hivi.
Yeah. Kimezinduliwa? Nani alizindua?
Mbio za Mwenge.
Kuna jiwe pale la msingi.
Jiwe la msingi.
Tutapata.
Jiwe la msingi limezinduliwa.
Okay. Basi tunashukuru tumefika. Lakini kama Aaron alivyosema, tutapenda kuona miradi mingine kadhaa, kwa sababu lengo letu sisi 50-50 na mama ni kuonyesha namna ambavyo rais wetu anasimama katika nafasi yake, anatekeleza wajibu wake wa kuwahudumia Watanzania kama walivyoomba wana CCM kupitia ilani na wakapewa ridhaa. Sasa tunataka sisi kazi yetu ni kuwaonyesha kwamba sasa ule utekelezaji ile ilani ambayo waliinadi kwa wananchi inatekelezwa kwa kiasi gani. Nimefurahi kusikia ni kwa asilimia kubwa sasa hivi. Mmefikia pakubwa sana.
Sana tena sana tena.
Mnaweza mkapita, mnaweza mkapitiliza.
Ikifika 2025 tunaweza tukapitiliza.
Mkawa mmepitiliza.
Na hasa katika elimu tutakuwa tumepitiliza.
Mmepitiliza
Ndani ya kipindi cha miaka miwili na kidogo hiki.
Yeah.
Kwa ni swala la elimu tutakuwa tumepitiliza
tena. Umegusia eneo kubwa sana la elimu hasa katika eneo hili la Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Vipi watoto wa kike mwamko wa kusoma? Maana Rais Samia aliwaruhusu watoto wa kike kusoma hata kama wamepata zile changamoto za mimba.
Nashukuru.
Shule ulisema
tutakwenda.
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 Okay. Haya, sawa sawa. Basi hamna shida.
Haya, asante sana.
Haya.